Bana, tunafanya kisichowezekana kiwezekane. Hii hapa ni BienveTV. Gustavo Abubakari Meki mbele ya jicho la mwewe, nyuma ya jicho la mwewe yupo Ergenius. E bana, ungana nasi mwanzo mwisho katika stori fupi na jamaa yetu ya nguvu ambaye atakuja kutuambia nani jina lake, maeneo yepi ametokea, lakini pia ni shughuli zipi ambazo yeye kama yeye anaendelea kuzifanya. Oya, mambo vipi?
Poa.
Nani vile majina?
Ya, mi naitwa Raj B Kipusa from Power 2% kichwa cha kutu.
Okay. Raj B.
Raj B.
Okay.
Yeah.
Unajishughulisha na mambo yapi?
Ya, mimi najishughulisha sana na mziki na kuna kazi ambayo naifanya, kazi ya wakala, yani kazi ya freelancer yani.
Okay.
Kazi ya kusajili laini mitaani.
Watu walikuzoea awali, siku za nyuma ulikuwa mwigizaji, lakini saa hizi umeipindua sarafu, umekuja upande wa pili nyuma kabisa. Hili swala limekaje? Kutoka kwenye uigizaji ukaanza yale maswala ya eh?
Ya, niseme kwamba yote ni sanaa na yote ni kipaji changu kwa sababu uigizaji nilianza kitambo, hata pia mziki nao nilianza kitambo.
Kwa mpaka saa hizi umeegemea upande upi?
Ya, mpaka sasa hivi bado niko kwenye mziki kwa sababu mziki najibeba mimi kama mimi, na filamu nilikuwa na mdhamini lakini hatukuelewana kikauli.
Yeah.
Yani tuliishia tu kufanya tu ngoma, kuna komedi moja nilitoa afu tukafanya na tukawa tunahitaji kutoa season, lakini hiyo season iliishia njiani. Nani director ambaye alikuwa na shoot hiyo movie aliibiwa vyombo vyake, hiyo movie ikawa imepotelea mle. Sasa hapo ndo tukapotezana na manager.
Okay. Tuje kwa upande wa masuala ya kimuziki. Wewe kama wewe unajihusisha na aina ipi ya muziki?
Ya, mimi kama mimi, yani kusema kwamba mziki wowote mimi ule nauweza, kama singeli, kama bolingo, nani zuku, staili za nani za shakushaku zote naweza yani.
Okay. Muziki uliuanza toka lini? Maana tunataka utupe sasa story ya namna gani, vipi ulianza muziki.
Ya, mziki nilianza kitambo sana 2007, kwa maana nilikuwa bado mchanga sana kipindi babangu alikuwa amemiliki bendi ya mziki ambayo nilikuwa naitwa Wenge Duvira.
Okay.
Ndo mzee wangu alikuwa anaimiliki. Sasa kuna kipindi nilikuwa nashindwa kwenda shule, naingia pale ili nifanye mziki, na nilikuwa napiga nao mazoezi tu moja mbili tatu, lakini mzee alikataa kunipiga sana eti sijui niende shule nini na nini, akawa amenipotezea hivyo.
Kwa mpaka sasa ni takriban miaka ya kutosha imeondoka hapo.
Yeah.
Toka 2007 mpaka saa hizi ni miaka ya kutosha mno, almost miaka 15 saa hizi.
Ndio.
Na katika kipindi chote hiki ambacho ulikaa bila kufanya muziki, lakini ukajaribu tena kujikumbushia muziki huo huo, ingawaje mzee alikuwa akisema no, mwanangu nenda shule kasome, alafu baadaye uje kuwa mtu fulani. Hatuwezi tukajua sisi, huenda mzee ndo alikuwa ana lengo lake mahususi la kufanya wewe uende shule na kukwambia uache muziki. Lakini mpaka sasa, majuzi tulikutana studio pale tukakuta unaingiza vocal.
Yeah.
Kwa nini umetamani sana kuendelea na muziki?
Ya, kikubwa kwamba mziki ni kitu ambacho kimekaa kwenye moyo wangu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda sana mziki, na ndio maana kuna muda hata nikiwa nyumbani kwangu, yani nakuwa naimba imba tu muda wote, mpaka kuna wengine washaanza kuniambia, "Ah, sasa wewe unaimbaga imbaga vitu ambavyo yani kuna muda hizo nyimbo unazitoaga wapi?" Umeona, mimi nawaambia hapana, ni vitu ambavyo najikumbushia kuimba, ya, najikumbushia kuimba tu.
Na tangu umeanza muziki ni ngoma zipi za ni nyimbo ngapi ambazo tayari wewe kama wewe umekwisha kuzitoa?
Ya, mimi kuna ngoma mbili, moja niliimba, nilimwimbia mke wangu kipindi cha uzazi wake nikamtolea hiyo ngoma, na kuna nyingine ile ambayo mlinikuta nayo studio ile pale ndio ilikuwa ngoma yangu ya pili, na kuna ngoma nyingi tu lakini sijazitoa audio kwa sababu ya kipato nini sina.
Mtazamaji anatamani wimbo ambao uliuimba kwa ajili ya shemeji yetu au fahamu jina, lakini pia ule wimbo ambao tulikutana pale studio na uliitwaje?
Ya, jina ambayo nani wimbo ambao nimemwimbia mke wangu ngoma inaitwa Wandoto.
Okay.
Na ngoma ambayo ulinikuta nayo studio pale ile ngoma inaitwa Niamini.
Tunaomba kwanza utuanzie na hata voko moja kwa wimbo wa shemeji, alafu utakata then unaingia kwa wimbo ambao Tulikuta pale studio una uchana hivi.
Naanzia kwanza ngoma ya mke wangu, sio?
Yep.
Yani kama ndoto kukupata ubavu wa kushoto, namshukuru Maulana kuoana mimi na wewe, namshukuru mama he kunizaa mwana, maana yale ya dunia mengi nimeyaona, nimepata kachali na mwali, ndo maana mimi ninafurahia. Nimepata kachali na mwali, ndo maana mimi ninafurahia yo.
Alafu unajua kila swala lazima mtu awe na role model. Nikimaanisha kwamba kuna mtu ambaye alikuinspire. Ulivyomuona kwa safari ya kwanza ukasema no, lazima niwe kama fulani. Ni mtu yupi hasa, ni msanii nani ambaye alikuvutia katika masuala ya kimuziki?
Yeah. Yaani kusema kweli mimi msanii ambaye alinivutia sana katika swali la muziki ni kwa hapa Bongo ni Best Naso. Na kwa tukienda Uva upande wa pili ni Mr. Gave.
Okay.
Yeah.
Wimbo upi ambao Best Naso aloimba baada ya kuona ukasikiliza mashairi yake ukasema da, jamaa yupo vizuri. Kwa kupitia Best Naso ngoja na wewe uanze muziki. Ni wimbo upi ukiusikia, hauwezi ukipigwa tu sehemu hata ukiwa unapita unaukumbusha Best Naso?
Yaani kusema kwamba ngoma za Best Naso nyingi sana nazikubali, na ngoma nyingi sana na ni ngoma ambayo naikubali sana haswa ambayo ilinivutia na mpaka sasa hivi napendaga nisikie sikie narudi Morogoro.
Okay. Na Mr. Gave ni wimbo upi ambao wewe kama wewe unaukumbuka?
Wimbo wa nani?
Mr. Gave ambao umemzungumza kwamba naye alikuvutia katika masuala ya kimuziki.
Yeah. Wimbo wa Mr. Gave ni kuna ngoma fulani hivi aliimba, sijui bado sijawa na kipato, sina chochote, ipo siku tutakuwa vizuri.
Yeah.
Yaani nimesahau tu jina la hiyo ngoma naikumbuka lakini.
Okay. Anyway, mimi nataka pia tuzungumze kitu kimoja. Umesema kwamba huna management mpaka sasa.
Ndio.
Na vipi management ikija kupatikana, upo tayari kuweza kufanya kazi chini ya management ambayo itahitaji kwamba ikumiliki?
Yeah, mimi nipo tayari kabisa, nipo tayari kwa sababu mimi mwenyewe naipenda kazi yangu, naipenda mziki kwa sababu mimi mwenyewe kwanza kwa huu muda tu ambao natoa hela yangu mimi ende niingie kwenye mziki, yani ni kitu ambacho nakitoa kwa roho, yani kwa roho mkunjufu, yani nimependa kabisa, nafsi imefurahi kufanya kitu fulani.
Na zipo kundi nyingi hapa za kimuziki.
Yeah.
Kuna Killer Music, wapo True Music, kuna Grand Music, kuna Tigers, kuna Team Striker na makundi mengine ambayo tunayafahamu katika maeneo yetu.
Ndio.
Ni msanii yupi ambao unamkubali katika makundi ambayo nimetoka kuyataja? Akiimba tu nasema yes, jamaa anafanya vizuri.
Yeah. Unajua kwa mziki bwana, mziki ni feeling, na kuna kwa hizo kundi ambazo ulizitaja na wasanii ambao uliwataja katika hizo kundi, yani mimi kuna msanii mmoja tu ambao anakuwa ananikosha, yani nikisikia sauti yake nasema huyu jamaa ana focus, ni Striker.
Striker.
Ndio.
Kwa nini Striker tofauti na wale wengine?
Yule jamaa tu miondoko yake anavyoimba nini, napenda tu staili yake.
Na utajisikiaje siku moja ukamshirikisha Striker katika nyimbo zako?
Yaweza ikawa vizuri, sema tu ni ngumu kidogo kwa sasa hivi kwa sababu mimi bado naenda hivyo, kwa maana wao tayari wameshakuwa na jina zao, lakini mimi bado yani tuna
Ni kama ndo kwanza mnaforce.
ndio.
Okay. Lakini pia mbali na hilo, familia ilichukuliaje baada ya kuanza muziki? Ingawaje ulituambia baba kipindi kile alikuwa akikataa.
Ndio.
Lakini vipi familia yako, nikimaanisha mke wako na ndugu wengine wa familia yako wewe?
Yani kikubwa kwanza kwamba katika mziki wangu kuna yani kama mamangu, mimi mamangu mzazi anashobokea sana ngoma zangu na akisikia anafurahia. Isitoshe hata mke wangu pia, lakini kuna muda hata na kuna changamoto fulani nazipata kutoa hela yangu kwenda studio nitoe mziki, mimi na mke wangu kunakuwa na mvutano kidogo. Kwa sababu mimi napenda mziki na kuna muda kile kidogo ambacho nakipata nakigawa kati kwa kati ili huku niridhishe moyo wangu na huku nako niendeshe familia.
Na ni mambo yapi ambayo unayazingatia pale ambapo unapokuwa Ukiimba muziki lakini pia unapokuwa unautunga huo muziki?
Kufanya japo sijaelewa vizuri.
Nasema ni mambo gani ambayo unayazingatia wewe kama wewe katika kuimba muziki lakini pia katika kuutunga? Maana kabla ya kuimba lazima unautunga muziki. Unachukua kalamu na karatasi, unakaa mezani, kama sio mezani unaweza ukakata kitandani, ukabaki unaweka mashairi. Kwa katika yale mashairi yako ni mambo yapi ambayo unayazingatia kwamba ukija kuimba jamii ikukubali zaidi?
Yaani kikubwa kwanza mimi katika kuimba ni mtu ambaye nafuata sana key ya mziki na naangalia maneno gani naweza nikaimba hapa yakasikika kwa jamii nzima, sio kwamba nichukue eti sijui hapa ni watu wazima peke yao au hii hapa ya nini. Yaani naimba kwa kila mtu iwe sawa.
Okay, katika kuhitimisha kabisa, ni ugumu gani ambao unakumbana nao pale ambapo unaandaa muziki lakini pia unapoingia studio?
Da, ugumu upo, japokuwa siwezi nikaiongelea sana masuala ya ugumu, kwa sababu katika ugumu kuna ugumu ambao unaweza ukaelezeka na mwingine usielezeke. Yeah.
Na ushauri wako kwa jamii ambayo mpaka sasa wanatamani kupitia Bienvetv waje wazione kazi zako, ingawaje hazijaingia YouTube mpaka sasa kulingana na kipato kama vile ulivyozungumza. Jamii unaweza ukawaambia nini wanajamii ambao wanakutazama kwa sasa?
Jamii, yani naomba kwanza support yenu kwa sababu mziki ni kipaji. Leo kwangu, kesho hata kwa mwanao. Kwa sababu kusema kwamba eti sijui haijaingia YouTube, hii moja ndo bado sijapeleka, kwa maana mimi nina chaneli yangu ambayo niliiweka, japokuwa haijawa ya kufikia kabisa malengo ya kulipwa, lakini bado iko vizuri. Kuna ngoma yangu hiyo wa ndoto tayari nimeshaituma. Kuna ngoma yangu nyingine ya pili Niamini ndo bado sijatuma kwa sababu nataka kwanza nitengeneze cover.
Na mwisho kabisa, ushauri gani ambao unatoa kwa wasanii wenzako au wa kawaida, wasanii wachanga lakini pia wale wasanii wakubwa?
Yeah.
Ushauri wako.
Ushauri wangu ni kwamba tuzidi kufocus katika mziki, kwa sababu mziki ni kitu ambacho kinakaa ndani ya mwili ya mtu. Yeah, mziki ni kitu ambacho kinakaa ndani ya mwili ya mtu, kwa sababu ukifata ya wengine yatakukosti sana. Kwa hiyo bora unafanya kitu ambacho kinatoka moyoni mwako wewe, sio unafata kitu ambacho wewe ukifanya hiki wenzako wanakuambia ah, hapana, sijui unafanya hivi na hivi. Kitu ambacho kinatoka kwanza kwa ubora zaidi ni kile kitu ambacho umekibuni wewe, unakifanya wewe kama wewe, yani kwa moyo mmoja, sio kwamba unafanya hiki tena unaenda tena kwa mtu eti sijui nikwambie oh mwanangu ni hivi na hivi. Ah, yule kila mtu na nani yake. Kuna mtu kile kitu ambacho umekifikiria kwa kukifanya kwa ule muda kikakutoa, na kuna kitu ambacho unaweza ukakifikiria ukaenda kuomba ushauri kwa mtu, yule mtu ushauri ambao atakupa utakuwa tena uko tofauti na ule ambao umeutunga. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti hapo.
Na mwisho kabisa, unatarajia nini siku za mbeleni katika masuala ya kimuziki?
Ya, katika masuala ya mziki, yani natarajia kupiga kolabo na wasanii wengi tu sana hapo mbele, na kusema kwamba tu mimi mziki ni maisha yangu kwa sasa hivi, ni maisha yangu. Natamani hata kesho, kesho kutwa na siku zijazo huko niwe vizuri na niwe kama wengine.
Na katika kumaliza kabisa, utajisikiaje ukapewa kolabo na msanii yeyote katika mazingira haya tulionayo?
Najisikia poa tu kwa sababu wote tunafanya mziki.
Na kuna swali moja nataka niulize.
Yeah.
Kuna kasumba ambayo ipo kwa wasanii. Unapokuwa umejijengea jina tayari, kuna maswala yale sketi isipite unayo. Hili swala kwako limekaaje?
Ya, yani kusema kweli mimi ni mwanaume. Ya, mimi ni mwanaume na mwanaume kwa katika vitu kama hivyo ni kawaida, lakini kusema kwamba kwa mimi ni ngumu kidogo, kwa sababu sasa hivi kwa kuepuka hayo yote mambo ya hivyo niliamuaga kuchukua jiko yangu nikaweka ndani. Yeah.
Okay, bana, sisi tukushukuru sana kwa mazungumzo ambayo tayari tumetoka kuyafanya katika masuala mazima ya kimuziki. Mtazamaji, hii hapa ni The Artist kutoka Bienvetv Online. Mbele ya kamera Jicho la Mwewe, nilikuwepo mimi Gustavo Abubakari Meki, na nilikuwa na jamangu ya nguvu ambaye mwisho kabisa atakuja ajitambulishe majina yake.
Yeah. Kama nilivyosema mwanzo, mimi naitwa Radbiki Pusa from Power 2% kichwa cha kutu.
Asante kwa muda wako mtazamaji wa Bienvetv. Ndivyo tunakuaga, salute.
Bienvetv.